Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ofisi ya afisa madini mkoa wa Tanga na viongozi wa serikali wilayani Handeni wameagizwa kuangalia utaratibu mzuri utakaotumika kwa wachimbaji wadogo wa madini na wawekezaji bila kutokea athari yoyote. Agizo hilo limetolewa na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa wakati akiongea na wachimbaji wadogo wa madini katika mgodi wa Kwandege, ambapo alitangaza kufunguliwa mgodi huo ila kuagiza taratibu kufuatwa.
Nitangaze rasmi kwamba bila kutengua maamuzi na kazi nzuri aliyofanya DC wenu, ninatangaza kwamba mgodi sasa umefunguliwa rasmi kwa muda wa siku 90, watu wakiendelea kuchimba mashimo yao, na ndani ya muda huo tutengeneze utaratibu mzuri ya namna ya kuwasaidia, na ikibidi mimi kurudi hapa nije tena nisimamie hilo zoezi. Lakini ndani ya muda huu tutaunda timu ili watumie muda ambao ninawapa muendelee kutafuta jawabu la hawa wachimbaji ambao wanaathirika kwa aina ya uchimbaji ambao Godfrey amependekeza kufanya hapa.
Awali mwekezaji mwenye leseni kwenye mgodi huo Godfrey Steven amesema yupo tayari kushirikiana na wachimbaji wenzake ila wakubaliane masharti.
Tunahitaji kuboresha uchimbaji, serikali ipate na sisi tupate na wananchi wapate. Tuko radhi kutoa ajira kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kufanya kazi na sisi, lakini hatuwezi kulazimisha kila mtu aje afanye kazi na sisi. Hatuwezi kukubali mtu akachimba eneo kiholela, mwisho wa siku akimaliza kuchimba anaondoka. Jukumu la kulinda mazingira, kulinda kinachopatikana ni la mwenye leseni.
Mchimbaji mdogo Samuel Hanje ameomba serikali kukaa chini na mwekezaji huyo ili kuangalia watafanya kazi vipi bila pande zote mbili kuathirika.
Tatizo hili linakuja ni kwamba mpaka sasa hivi mambo haya yaliyotokea mahali hapa yameshindwa kuwa na utatuzi kwa sababu ya watu kutokukaa mezani na kutoelewana na kutokupatiana riziki, kwa sababu hii ni riziki. Mimi nikichimba nikipata riziki watoto wangu watakula, na yeye mwenye leseni atapata riziki kupitia hapo, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kinafanyika hadharani.
Hata hivyo, mbunge wa Handeni Vijijini John Salu ameshauri pande zote mbili, mwekezaji na wachimbaji, kukaa chini na kumaliza tofauti zao.
Naomba maridhiano yawepo ili tuweze kuendelea na maisha kama kawaida, kwa sababu mambo yanaenda kwa taratibu, sheria zinaenda kwa taratibu kama zilivyopangwa na serikali, na hakuna aliyoko juu ya sheria.
Mgodi huo wa Kwandege ulifungwa na mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando baada ya kutokea tuhuma mbalimbali za utendaji kazi kinyume na taratibu.
Kutoka hapa mgodi wa Kwandege uliopo wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.